A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ahmadu ta'ala wa usalli wa usallim ala rasulillah sayyidina Muhammadun bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wa umma Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuwezesha, alotujalia na alotupa akili ya kuweza kufika siku ya leo, pia na kuweza kufanya ibada ya Ijumaa ya leo ikiwemo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa uwezo huo basi tuseme alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa siku hii ya leo ametuneemesha. Hakadha mimi na wewe tunaona toka tumeamka mpaka hivi sasa tunatembea, tunaongea. Yapaswa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa wingi na tusitie dosari kwenye kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mshukuru Allah kwa kila hali, na sio ukipata ndio mshukuru, hata ukikosa shukuru, sema alhamdulillah ala kulli hali, kwamba unamshukuru Allah kwa kila hali. Lakini siku hii ya leo tuweze kupeana faida kama ilivyo ada. Faida yenyewe mwezi wa Ramadhani, nadhani maimamu, mashekhe, waalimu tunafikisha sana juu ya swala zima la kufanya kheri. Tunawaambia waumini tufanye kheri, mwenye kufanya kheri anapata thawabu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa yale ambayo tunawahusia watu tuangalie katika hii siku ya leo, tustafidi angalau kwa dakika chache kwa sisi ambao tunawafikishia watu. Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia nini? Kwanza kabisa Allah Subhanahu wa Ta'ala katuambia sisi tunawafikisha, tunawakumbusha watu, tunawapa darasa watu, au waumini tunawafikishia, sisi tunawaambia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi tunawaambia mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi huwa mara nyingi sana huwa hatujizungumzii. Kwa nini? Sisi kwamba ndo tumeokoka sana sisi. Je, Mwenyezi Mungu ndo katuweka katika kheri sana au ni nini? Hebu tuangalie siku hii ya leo Mungu anatuambia nini kwa sisi tunaofikisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaqulu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba atamuruna an-nasa bilbirri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna alkitaba afala taqiluna. Allah Subhanahu wa Ta'ala ananena kwa maneno hayo, anatuambia sisi tunawafikishia watu, tunawaambia watu wafanye kheri, alafu heri hizo sisi hatuzifanyi. Sasa kwamba atamuruna an-nasa bilbirri, Allah anasema je, mnawaamrisheni watu kufanya kheri? Mnawaambia watu wafanye kheri, watansauna anfusakum, na hali ya kuwa mnazisahau nafsi zenu. Hebu tuangalie ndugu zangu katika imani, wewe unayenitizama, iwe ni mwalimu, iwe ni shekhe, iwe ni imamu, angalia sana. Je, tunapowaamrisha watu wafanye kheri, heri hizo tunazo sisi? Nafsi zetu zimeshikamana na kheri? Nafsi zetu hazijazikunja? Nafsi zetu hazina roho mbaya, hazina chuki, hazina fitina, hazina ubaguzi? Hebu tuangalie nafsi zetu sisi tunaowaamrisha watu wafanye kheri, alafu Mungu atuambia tunazisahau nafsi zetu. Na kweli hata siku moja hakuna shehe anayejizungumzia.
Na ndio maana ukitizama maugomvi yanakuwepo misikitini, mavioni. Kwa sababu gani? Imani na hofu ya kumhofu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haipo. Si tunafikisha, lakini wale wenye kuyafanyia kazi ni waumini. Je, mimi na wewe tusipoyafanyia kazi, muumini atayafanyia kazi? Na muumini anaangalia hatua anaikanyaga kiongozi, na yeye ndo anapita humo humo. Ukikosea na yeye akifanya jambo akiambiwa mbona unafanya hivi, na yeye anasema mbona fulani sheikh fulani anafanya moja mbili tatu. Tuchunge sana, sio tuamrishe watu, tujiamrishe sisi, alafu na watu watafata kama jinsi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Ni kama Mtume tu aliyopigania jihadi, alikuwa na sahaba zake, akawaamrisha wafanye kheri, hali ya kuwa yeye alikuwa anafanya kheri. Je, mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tupo nayo ama hatupo nayo? Hii watansauna anfusakum, tunazisahau sana nafsi zetu. Hebu angalia, unamwambia mwenzako akitoa zaka, akitoa sadaka anapata faida, alafu wewe sadaka wala zaka hautoi. Unatarajia nini mbele ya Allah? Ni kweli mashekhe ni warithi wa mitume, alulama warathatul anbiya, wanawazuoni ni warithi wa mitume. Sasa kama ni warithi wa mitume, mbona hatufati yale mtume aliyotuagiza? Afu na wapenzi wa mtume walikuwa ni zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi tutasema unafiki. Tunazungumza kwamba tunampenda mtume, lakini ni kwenye ulimi, ila sio kwenye nafsi. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia sana katika hadithi al-Qudus, ametuambia kwamba waajibtu liman aikan, anaona ajabu kwa yule mtu ambaye mwenye kuakinisha. Wa huwa alimun, naye ni mjuzi. Mtu huyo ni mjuzi bilisani, kwa ulimi, yani mjuzi wa ulimi, anazungumza sana kwenye ulimi, lakini anasemaje Allah Subhanahu wa Ta'ala? Jahilu bilqalbi, na ni mjinga katika moyo wake. Yani mtu mdomoni anazungumza, kwenye ulimi wake anazungumza, lakini kwenye moyo wake ni mjinga. Yale anayozungumza kwenye moyo wake hayapo. Sasa kwa nini ifikie wewe mja wa Allah umepewa wadhifa mkubwa, wewe uongoze watu, alafu wewe unawaambia wewe hauyafati? Kwa sababu gani? Mimi na wewe hapo, kwa nini hatuyafati? Tutafikia pabaya. Na ndio maana hata baadhi ya watu wanasema mashekhi ndio watakuwa kuni za motoni. Ni hakika. Kwa sababu gani? Sisi tunawaambia watu, sisi hatuyafati yale tunayowaambia. Sasa kama hatuyafati sisi, unatarajia watazungumza nini? Tuepukane sana na hizo kauli, tufanye kheri kama tunavyowahusia watu, ili kauli hizo zisiwe zinatupata kwamba mashehi ni kuni za motoni. Yaani mtu anazungumza alafu moyo wake ni mjinga, kwenye ulimi yupo vizuri, kwenye moyo wake sasa vipi mja wa Allah umepewa wadhifa mkubwa na Mwenyezi Mungu alafu unashindwa kuutumikia? Kiongozi unakuwa ni mtu mwenye tabia za ajabu ajabu. Kiongozi unakuwa ni mtu mwenye tabia ambazo hata muumini wa kawaida hawezi akazifanya. Atachukua picha gani kutoka kwako? Atajifunza nini? Au leo na kesho umekufa, atachukua kumbukumbu gani? Zaidi ya kusema shekhe alikuwa ni mshirikina, shekhe alikuwa anaua watu, shekhe alikuwa anapotosha watu, shekhe alikuwa na roho mbaya, shekhe alikuwa tapeli, shekhe alikuwa mzulumati. Ya nini hiyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuepushe kwa hilo na tujalie sana tusiwe na roho za hivyo. Yale tunayowaambia waumini na situwe nayo. Kwa sababu gani?
Watansauna anfusakum, atamuruna nasa bilbirri watansauna anfusakum. Tunawaamrisha watu kufanya kheri, alafu tunajisahau sisi na nafsi zetu. Alafu pia tuchunge ndimi zetu. Hauwezi ukafanya fitna bila kutumia ulimi. Ni kiungo kibaya sana ulimi. Ndio maana hata mshairi alisema, ayuhal insan, ewe mwanadamu, ihfadhu lisanaka, ewe mtu wewe hifadhi ulimi wako. La yaladannaka, usikudanganye wewe huo ulimi, fa innahu thubanu, huo ulimi ni nyoka. Hebu angalia fitina zinatokea kwa zinatokana na nini kama sio ulimi? Na hata wasemaji wanasema bora kuteleza mguu ukavunjika kuliko kuteleza kwa ulimi. Sasa ndimi zetu viongozi tunazichunga? Sisi ndio mwanzo wa fitna, sisi ndio mwanzo wa roho mbaya, sisi ndio mwanzo wa kuzungusha jambo likakaa tofauti na maandiko ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu tukifika kwa watu tunajinasibisha kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Unashikamana kwa aliyo. Kwanza wewe tu hauna mshikamano na nafsi yako, utashikamana na nani? Wewe tu hauna mshikamano na mawazo yako, utashikamana na nani? Shikamana kwanza wewe. Usiwe tu tunatamka, tunasoma vizuri mpaka mtu anatamani, lakini yale tunayasoma hayapo katika nyoyo zetu. Allah atakuja kutuambia khudhuhu faghulluhu thumma aljahima sallu. Atakuja kuambia malaika wachukueni hao watupeni katika moto wa jahannam. Kwa nini tufikie huko? Tena Mwenyezi Mungu anaendelea anasemaje? Wa antum tatluna alkitaba, hali ya kuwa nyinyi ndio mnakisoma kitabu hicho, hamtaki kufanya kheri na hali ya kuwa mnakisoma hicho kitabu. Afala taqiluna, je, hivi nyie mna akili? Yaani unawaamrisha watu kufanya kheri, unajisahau nafsi yako na hali ya kuwa wewe kitabu hicho cha Qur'ani al-Karim ndio unakisoma. Hivi akili mnazo? Tujiangalie ndugu zangu, tunayeyasoma tunaishi nayo? Tunayewafikishia watu tunaishi nayo? Ukianza kumhadithia mtu, unamsomea mtu Qur'ani mpaka anaona raha, lakini wewe kwenye moyo wako tumekariri kupata sadaka, tumekariri kwamba tukizungumza nipate kusifiwa. Ufahari wa hivyo kwa Allah haupo. Ufahari wa hivyo kwa Allah hata siku moja hauwezi ukapata. Inna akramakum inda Allahi atqakum, aliye mbora kwa Allah ni mcha Mungu, sio shekhi, sio mwalimu. Aliye mbora kwa Allah yule mcha Mungu, iwe ni mwalimu umeshikamana na ibada zake na sheria zake na ukakatazika na makatazo yake, utakuwa ni mbora kwa Allah. Uwe ni shekhi umekatazika na makatazo ya Allah, umeshikamana na Allah, ukweli wa kushikamana, utakuwa mbora kwa Allah. Lakini ukiwa mbali na Allah, na wewe Mwenyezi Mungu anakuwa mbali na wewe. Kwa nini Mwenyezi Mungu atuweke mbali na hali ya kuwa sisi ndio tunasoma kitabu hiki? Na hiki kitabu ni mwongozo kwa wale wamchao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad ni uswatun hasana, kiigizo chema. Je, sisi tunamwiga au sisi ndo wa kwanza kugombanisha watu? Sisi ndo wa kwanza kufitinisha watu? Sisi ndo wa kwanza kutengeneza watu ili waweze kumchukia fulani? Sisi ndo wa kwanza ambao tunakaa tunaangalia, ehe, nani tumweke, nani tusimweke. Allah Subhanahu wa Ta'ala alishamweka. Ukimbagua Allah anamweka katika mahala pake. Hakuna mwenye kadari yoyote ile isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalie, tunakisoma kitabu cha Qur'an, tunawaambia watu wasiqa alladhina ittaqaw ila aljannati zumara. Vizuri, tunawaambia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakusanya waja wake, waja ambao walioshikamana na ibada zake katika pepo yake. Sasa Unasoma vizuri alafu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haukubaliani na yale Allah aliyokataza wewe. Wewe unawakataza watu alafu wewe haujikatazi na nafsi yako. Na ndio maana hata unapozungumza darasa lolote lazima ujizungumzie, usikum wa nafsi bitaqwa Allah, unajihusia wewe na pamoja na kuihusia nafsi yako. Je, tunavyotamka hivyo tunamaanisha nini? Kwamba nimkataze huyu pia na mimi nijikataze, lakini mimi nawakataza wale alafu mimi sijikatazi. Kwa sababu gani? Tujikataze ndugu yangu katika imani, tusiwe tu kuvaa kofia na makanzu tasbihi, alafu imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu inakuwa haipo. Dini hii ya Kiislamu ambayo ndio tulioishikilia, tutaisimamisha vipi? Tunaingia katika mafunzo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yakiwemo katika ndani ya hadithi al-Qudus ya kwamba ya ibn Adam, ewe mwanadamu, la yastaqimu dinuka hatta yastaqimu lisanu, hautuisimamisha dini yako, haitokuwa imara dini yako mpaka utakapousimamisha ulimi wako wakaa sawa, mpaka utakapoweka ulimi wako vizuri. Ulimi ni kiungo kibaya kama alivyosema, na ndio maana siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ataufunga ulimi. Alyawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Vitazungumza viungo, ulimi utafungwa. Sasa unataka usimamishe dini hali ya kuwa na ulimi, una ulimi wa kinafiki. Unataka uisimamishe dini ya Allah, utangaze dini ya Allah hali ya kuwa wewe ni mfitinishaji. Dini imekuwa ni kichaka. Ndugu yangu, tujichunge sana tunaofikisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi na wewe, ili na hao ambao wanaotufuata waweze kuiga kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaendelea kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala yastaqimu lisanuk hatta yastaqimu qalbuka, na hautokuwa ulimi wako sawa mpaka utakapotengeneza moyo wako. Moyo na ulimi uwe sawa. Kama imani kwamba unashuhudia kwamba Allah ni mmoja hana mshirika, basi iwe hivyo hivyo. Sio wewe unazungumza alafu ukitoka hapo unasema watafuata hao hao. Mashekhi, tuna mtihani mkubwa. Sisi tunabeba abiria, tunawasalisha misikitini, wanatutegemea sisi tuwasalishe vizuri ili Allah aikubali swala yao. Hasa kama tukisalisha hali ya kuwa una fundo katika moyo wako, una chuki katika moyo wako, utapata salama gani kwa Allah? Abiria hao utawafikisha salama? Kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunawabashiria sana watu wafanye kheri. Mbele yetu tuna sikukuu. Kabla ya sikukuu tunawaambia watu watoe zakatul fitri. Hiyo zakatul fitri mimi na wewe tunatoa au sisi kufikisha tu? Wengi wao hatutoi. Alafu unakuja kuthubutu kusema mimi nimesalisha tarawih muda mrefu, mwezi mzima, kwa hiyo Mwenyezi Mungu atanikubalia funga yangu. Kwa nini unamwambia mja kwamba wewe ukiacha kutoa zakatul fitri somo yako haitopokelewa kwa Allah, alafu wewe swala yako kwamba umeswali ndio ipokelewe funga yako? Kwa sababu gani? Swala ni ibada nyingine na funga ni ibada nyingine, lakini zimo ndani ya ibada kwa pamoja. Ili funga ipokelewe, itolee zakatul fitri. Sio wewe kazi yako kunyoosha mikono. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, yad'u al-ulya khairu min yadi sufla, mkono wa kutoa ni bora kuliko mkono wa kupokea. Sasa sisi mara nyingi viongozi, mikono yetu ya kupokea ndio maana huwa sio bora, na ndio maana huwa mafanikio labda saa zingine hatuna, na ndio maana tunakufa hali ya kuwa ni maskini, tunabaki sisi ni kupokea, kutoa hatutoi. Kwa sababu gani? Kwamba mimi nasalisha. Kusalisha sio shida. Uende ukawa unasalisha Unawaza vitu vyako vingine. Ukawa unasalisha, maarifa yako na mawazo yako hayapo katika swala. Je, hiyo swala ipo? Ili swala yako itakasike kwa Allah, itolee sadaka, itolee zaka, tia nia kwa Allah. Mwenyezi Mungu, mimi sio mkamilifu, wewe ndio mkamilifu. Hawa tunawaongoza, Mwenyezi Mungu zikubali swala zao. Lakini sisi tunajinasibisha kwamba mimi ndio naweza. Naweza, unawezea wapi ndugu yangu? Kuna uwezo gani? Kuna ukamilifu gani tulionao sisi viongozi? Ukamilifu gani tulionao? Hebu tuwe na hofu ya Allah. Tusio tunawakemea watu alafu sisi wenyewe hatujikemei katika nafsi zetu. Tusiwe tu ili mradi shekhi umevaa kofia, kanzu, tasbihi, unatembea, unaonekana kwamba ukifika pahala unaanza kuzungumza, unapapasa kitambi chako kwa Allah, kumbe hewa. Imani hauna, kwa Allah hewa. Sasa tutaweza tukaitumikia miaka mingi katika ufundishaji, ufikishaji, ukumbushaji, alafu tukapata hasara kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atuepushe na hilo. Mwenyezi Mungu atubadilishe nyoyo zetu ziwe yale tunayowafikishia watu na sisi tuyafate. Ramadhani hii iwe ni chanzo sisi viongozi kubadilika, mimi na wewe, sio yule tu. Mbona hatupendani? Tukikutana kwenye shughuli ndio tunapendana, ndio tunacheka. Kwa sababu gani? Tupendane muda wote, sehemu yoyote, isiwe tu kwamba tumekutana pahala ndo tunapendana, tunafurahi, tunacheka. Tukitoka hapo kila mmoja na la kwake. Hatukai tukapeana ushauri, hatukai tukapeana elimu, hatukai tukakumbushana sisi kama sisi. Tutakumbushwa na nani? Kila mmoja kakaa kivyake. Mtume alikuwa hivyo, halafu tunasema sisi ni wafuasi wa mtume. Hivi mtume alikuwa wa namna hiyo au mtume gani? Huyu aliitwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayu annabiyyu inna arsalnaka shahida wa mubashira wa nadhira. Ndio huyu mtume au mwingine tunaomuiga? Tubadilike. Hata kauli ya Mufti amesema tubadilike, afu tuache mazoea. Tubadilike, tuache mazoea. Dini haina mazoea hata siku moja. Hata kama wewe ni shekhe, dini haina mazoea. Kuwa na hofu na Allah, afu jua kesho na kesho kutwa utakufa, utaacha athari gani katika hii dunia? Watakuzungumzia kwa kitu gani katika hii dunia? Au katika wale wanafunzi wako unawaweka au unawafundisha, watafaidika na kitu gani? Watasema shekhe wetu ilikuwa hivi na hivi. Acha athari ya kukumbukwa katika kheri, sio uache watu waseme alhamdulillah, bora Mwenyezi Mungu amemuondoa. Ya nini hiyo? Akaendelea kusema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hadithi al-Qudusi ya kwamba wala yastaqimu qalbuka hatta tastahi min rabbik, na hautoweka moyo wako sawa, moyo wako ukawa madhubuti mpaka utakapomuonea haya Allah, mpaka utakapomuonea aibu Allah. Kuna matendo tunayafanya viongozi, hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atumuonea aibu. Matendo ya ajabu, matendo yasiyofaa, matendo ambayo ukiyatizama hata asiyo na elimu, hata asiyo na dini hawezi akayafanya. Kwani uongo ndugu zangu? Kipi tunakitafuta mbele ya Allah? Hatuna hofu na Allah. Katika ile innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allah wajilat qulubuhum, hakika waumini wa kweli pale ambapo wanapotajwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajilat qulubuhum, nyoyo zao zinakuwa na hofu. Je, mimi na wewe tuna hofu? Akati sisi ndio tunaokisoma kitabu cha Allah, wa antum, sisi ndio tunaokisoma kitabu, wa antum tatluna alkitaba. Hizo aya tunazosoma sisi, je, tunazo katika haya maisha yetu ya nyoyo zetu? Familia yetu tumeiweka sawa kwa ajili ya kumpwekesha Allah, au tumekalia majungu? Tutengeneze nyoyo zetu, tuwe na haya, Tusifanye matendo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitukataza. Sisi ndio wa kwanza tunawaambia watu kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, la sharika lahu, wala hana mshirika fi ibadati wala fi mulkihi, katika ibada zake wala katika ufalme wake. Sasa mbona tunafanya shiriki ya kumshirikisha Allah, hali ya kuwa sisi ndio tunaowakemea watu wasifanye hivi, alafu sisi ndio tunayafanya. Mungu atuepushe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusio miongoni mwa wale ambao wenye kwenda kinyume na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na akaendelea kusema Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ya ban Adam, ewe mwanadamu, idha nadharta fi ghuyubi nnas, pindi unapotizama aibu za watu. Na sisi viongozi tuna tabia ya hivi, tunatizama aibu za watu. Na wakati hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuambia, idha aradta an tadhkuru yuba ghairik fadhkuru yuba nafsi, unapotaka kutaja aibu za mwenzako angalia aibu za nafsi yako. Ukitizama aibu za watu ukasahau aibu za nafsi yako, umemridhia sheitani na umemwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea kusema ya kwamba ya ban Adam, ewe mwanadamu, lisanuka asaduk, ulimi wako ni simba. Bado tunarejelea kwenye ulimi, ndugu yangu kiongozi na muumini unayenisikiliza, ulimi kwenye ndimi tupo wote, iwe ni imamu, iwe ni shekhi, iwe ni mwalimu, iwe ni maamuma, iwe ni mtu aina yoyote. Ndimi, lisanuka asaduk, ulimi wako ni simba. Kwa sababu gani ni simba? In atlaqtahu, hakika huo ulimi ukiufata unavyotaka huo ulimi, ya akuluka wa halakuka, tukataziki na makatazo yake, kama alivyotufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an Al-Karim kwamba wa'tasimu bihablillahi jami'an, tushikamane katika kamba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayo si nyingine ni la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hatutaki kushikamana, ila tunashikamana kwa sababu ya fitna. Unamwangalia fulani hivi na hivi hivi na hivi, kwa nini? Ukiona anaenda tofauti, mwambie bwana, hapa Mungu hajataka hivi, mbona umesahau? Hapa Mungu hakutaka hivi, mbona nini shida ndugu yangu, mbona tukatazani? Tukatazane bwana, tusio wenye kuachiana kwamba mtu anafanya ovu afu unamwachia, utakuwa na hatia mbaya sana kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu atuepushe na Mungu atujalie. Pia katika Ramadhani hii tusisahau, kwa waumini mnaonisikiliza, tusisahau siku ya leo ni siku ya 23 katika ndani ya mwezi mfungo mtukufu wa Ramadhani. Kuna zakatul fitri, inabidi tuitoe kama utakavyoelekezwa na imamu wako, shekhe wako katika mahali ulipo, toa kama ilivyo, na wape wale wanaostahiki. Usitoe tu ili mradi ukaitoa, wape wale wanaotakiwa kama atakavyokuelekeza shekhe wako ama kiongozi wako, imamu wako, basi msikilize na utoe, usiache kutoa. Ukiacha somo yako utakuwa umefunga bure. Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale wenye kufaulu, na atujalie viongozi wetu, viongozi wote tushikamane, tuwe wamoja, tuache mifarakano. Pia niwatakie kheri na salama, na Mwenyezi Mungu atujalie tutoe zakatul fitri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tusipotoa zakatul fitri, Mwenyezi Mungu atatuumiza, atatupa adhabu kali, funga yetu itaenda bure. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwenye wa wale ambao walioamini na wale ambao wanaotoa zakatul fitri na wale ambao wanaofunga saumu zao zikapokelewa, na Mwenyezi Mungu atupokelee saumu zetu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awajalie wale waliotangulia, awape maghfira, awape msamaha, awape kheri, awapunguzie adhabu katika makaburi waliolala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie mimi na wewe, atupatie mwisho mwema na wala asitupatie mwisho mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kufika hapa, tumshukuru Allah kwa haya tuliyosikilizana kwa uchache. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie Tuwe wenye kuyasikia na kuyafanyia kazi. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ItigiTV, furaha yetu, tufike pamoja.